Mwenyewe umekaa unasema ngoja nimpigie simu shoga yangu mara moja tutete. Kumbe shoga yako naye kapokea simu, yuko na shoga yake, wamekuweka loud speaker mama, wanakusikiliza. Bibi wewe tena unajimaliza mama, unaanza kuteta. Sijui nyoko kazaa nyokwe, nyokwe kazaa mshenzi, mshenzi kazaa fala, fala kazaa chizi mama. Una kazi ya kujimaliza, umeteta yote unaanza kujiteta mwenyewe. Mimi nina kiharufu fulani, nina kishombo cha samaki, mimi sidumu na wanaume, mimi siongwi, mwenye nyumba sijui ananitaka, ndugu yangu fulani yuko hivi, unaanza kuteta ndugu zako. Mara bwanangu ana kipele cha matako, bwanangu sijui ana kitu gani gani. He, mwenzako shoga yako huko anakaza kumwambia shoga yake mm. Nyamaza, msikilize bibi wewe. Tena una kazi ya kuongea mama, unalostoka mama, unaongea kama kitu gani? Mashoga ya mjini, wewe mwenyewe unajijua shoga yako mmoja, shoga yako ana mashoga 200 kidogo, eh? Nakwambiaje, akija shoga yako hata kama ukiwa unateta naye uso kwa macho, ndugu yangu, kuwa makini. Watu sasa hivi wanarekodiana, utarekodiwa mwisho wa siku mkigombana kidogo, anakudhalilisha kwenye mitandao kama kitu gani. Kila siku nawaambia, kwani lazima kuwa na shoga jamani? Lazima kuwa na shoga? Eh? Shoga yako akiwa huyo hapo ndugu yangu vipi? Eh, anayekupa raha, anayekupa utamu, anayekufanya mpaka unapata watoto ndo shoga yako. Haya mashoga ya kimjini mjini jamani, kuweni makini jamani, mambo ya kimjini mjini, mashoga ya kimjini mjini, mashoga ya kimjini mjini hawajitambui, hawaeleweki ndugu zangu, mtaisha kudhalilishwa kwenye mitandao. Kalaga baoni, shoga tafuta hela.